Wanapigwa dozi ya bangi, wanalala. Wanalala wale. Wakilala wale wakizinduka wako fresh. Umenielewa vizuri bwana? Na sio wale tu Mirembe kule Dodoma, Ulaya huko, dozi zao wanazotumia ni bangi.
Mtazamaji wa Ayo TV, kipekee kabisa leo hii tumepata nafasi ya kumtembelea mgombea wa urais kupitia chama cha wakulima hapa visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Said Soud, na ni bahati iliyoje, kwani kwa muda wa takriban wiki mbili tumekuwa tukimsubiria mzee huyu wakati akiwa safarini. Leo hii Ayo TV imefunga safari na kufika nyumbani kwake na kutupokea nyumbani kwake na kutukaribisha, na hatimaye Ayo TV tunapata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Said Soud na kuhusiana na sera zake pamoja na mikakati yake pindi ambapo atakapopata nafasi ya Wazanzibari kumpa ridhaa ya kuongoza nchi hii, basi atakuwa na sera zake ambazo amekuwa akizitangaza. Mheshimiwa, kwanza heshima yako, shikamoo.
Marhaba.
Na tukishukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Kwa kweli mazingira ni mazuri, mashallah, umejenga vizuri.
Nashukuru pia, asante sana.
Kwanza, sera hizi mwanzilishi ni nani na mikakati hii ni wewe mwenyewe au watu ambao wamekuwa na kuzunguka ndo ambao mmekuwa mnapanga sera hizi na kusema kwamba twende na sera hizi?
Kwa kweli hizi ni sera ambazo nimezizaa mimi mwenyewe kutokana na umri wangu ambao nimetoka nao huko nyuma hadi hivi sasa, kutokana na kuweko kwa Zanzibar kama mzaliwa, kutokana na kuona mazingira ya Wazanzibari wakati huu, nimeona kwamba iko haja sasa kuwa na mkakati wa sera ambazo zinakwenda na wakati. Lakini sasa Zanzibar kwa bahati mbaya imekumbwa na umaskini wa kipato, na watu wake wanahangaika sana katika kutafuta maisha ya kutwa moja. Kwa hiyo nikaona kwamba nguvu kazi ya vijana ndiyo inayoweza kuninyanyua katika kuileta nchi hii kwenye maendeleo bora.
Na mheshimiwa, kabla ya kwenda mbele kabisa, pengine kwa mtu ambaye yuko bara sasa hivi anataka kufahamu Said Soud kwenye nchi hii, kabla ya kuwa mgombea wa chama hiki cha wakulima, awali ulikuwa unajishughulisha na nini? Ulikuwa ni mwanasiasa au ulikuwa unafanya nini hasa?
Mimi ni mwanasiasa wa siku nyingi niliyepita katika mikondo tofauti tofauti. Nimeanza kuiona siasa tokea wakati wa ukoloni, na hatimaye hata mimi mwenyewe nilishiriki kupiga kura ya mwisho ya mwaka 63. Na hatimaye tukaenda na chama cha Afro-Shirazi ambacho kilifanya mapinduzi mwaka 64, na tukaenda na serikali yetu ya mapinduzi hadi leo, pamoja na kwamba umekuja tena mfumo wa vyama vingi mwaka 92, lakini bado serikali iliyopo Zanzibar ni serikali ya mapinduzi. Na hata kama atatawala mtu mwingine yeyote, licha ya kutawala kwa Chama cha Mapinduzi hivi sasa, lakini atakayechukua serikali hii itabidi lazima aheshimu mapinduzi ya Zanzibar. Kwa vile nayo itaitwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, haizuri itakuwa inaongozwa na chama cha AFP au chama chingine chochote. Lakini kimsingi ni kwamba shughuli za kisiasa nimeanza siku nyingi. Kwa hiyo naifahamu nchi yangu na ni wapi ambapo inahitaji kukwamuliwa ili iweze kupiga hatua. Nchi sasa ina vijana wengi tena wenye elimu, lakini kwa bahati mbaya hawana ajira.
Naam. Twende moja kwa moja sasa kwenye sera ambazo umekuwa ukizitangaza. Moja kati ya sera ambazo ama mikakati ambayo umekuwa unaizungumza ni pamoja na kwamba pindi Wazanzibari wakikupa ridhaa kuongoza nchi hii, utaruhusu kilimo cha bangi, vijana walime bangi, lakini vile vile pia kwa wachonga vitanda hautaruhusu wachonga vitanda kuchonga vitanda vya 6 kwa 6 bali vitanda vya 4 kwa 4 kama nitakuwa sikosei. Na sera nyingine ilikuwa ni ipi ile?
Ni sera ya walevi kulewa kwa leseni na mambo mengine ambayo na leo nitatumia nafasi ya kuyazungumza.
Barabara. Tuanzie na hii la walevi kulewa na leseni. Kwa nini labda iwe hivi?
Hili ni jambo ambalo dunia nzima linatumika, nchi zote za kistaarabu watu wanalewa kwa leseni, na Zanzibar ni mwalimu wa ustaarabu duniani. Wastaarabu wengi wanasoma ustaarabu kutoka Zanzibar, na hili suala lilikuwepo wakati wa ukoloni, lakini haimaanishi kwamba tumepata serikali yetu basi watu walewe tu bila nidhamu. Lazima walewe kwa nidhamu, serikali ipate mapato Kupitia watu wanaolewa, kwa sababu unapolewa kwa leseni, ina maana leseni utakuwa umeipata kupitia chombo kinachohusika na kutoa leseni, manispaa. Kwa kawaida duniani manispaa ndio ina hold mambo yote ya mambo ya masiti ya miji, yani miji, mapolisi, mashule na mambo mengi tu manispaa. Kwa hiyo hata walevi hapo baadaye tukiwa tumepata serikali na kuja hoja ya kukata leseni, manispaa ndio itakuwa mas'uli wa mambo haya ya kutoa leseni, na italazimika manispaa kuwa na leseni namna tatu: kwa wale kroniki ambao walevi waliokwisha zoea, na wale walevi ambao ni wakati na kati, na wale walevi ambao wana uzoefu wa vilevi vya bangi. Hawa nao lazima wawe wana leseni.
Tuanzie hapa sasa kwenye hawa walevi ambao unaosema kwamba walevi wa pombe wa leseni. Umri sasa utakuwa kuanzia muda gani? Maanake sasa hivi vijana wengi, kuna vijana wadogo ambao tunaona mitaani wanalewalewa tu, wadogo, vijana wadogo wanalewa, wengine mpaka wanadondoka chini. Umri hasa umepanga iwe kuanzia muda gani?
Unajua wenzetu Marekani, miaka 21 ndio mtu anaruhusiwa kuingia mesi kwenda kulewa. Miaka 21. Mtu ambaye hajafikia umri wa miaka 21 basi hata sigireti anavuta pembeni kwa kujificha, kwa sababu wanajali afya za watu na wanajali watu waweze kujilea katika mazingira ya wafanyakazi. Sasa sisi Zanzibar au Tanzania tumefika pahala tunaona kwamba labda ulevi ni starehe. Ulevi si starehe. Ulevi ni sehemu moja ya kujiingiza kwenye matatizo, kwa sababu sote tunajua mlevi anaweza kufikia pahala akafanya mambo ya ajabu ajabu, akatukana watu, ama pengine akagombana na mtu, au akakataa kulipa, pengine kenda kula chakula cha watu akakataa kulipa. Sasa unajiingiza katika mazingira magumu, lakini wakati huo unaisababisha serikali yako kuchukulia hatua ambazo zinastahiki. Lakini kama utakuwa na leseni, basi utakuwa umeipunguzia serikali mzigo, kwa sababu kazi yako kubwa serikali itakuwa ni kukuchukua na kukuhifadhi kituo cha polisi, au kama uko karibu na nyumbani kwako, kukuchukua na kupeleka nyumbani kwako ili ukakae mpaka ulevi wako uleuke, upate kufanya shughuli nyingine. Ili ile kama wewe umejiona una starehe, basi ile huwa sisi hatuisemi ni starehe, ile tunasema kuwa ni moja katika sehemu ya kujiingiza wewe kwenye matatizo.
Okay, sasa ikitokea kwa vijana ambao hao wadogo wamekutikana labda wanalewa, nao mkakati wako ni upi kwa vijana ambao pengine wana miaka 16 hata 18 hawajafika na wanakunywa?
Hii nchi ina ardhi kubwa sana, pamoja na kwamba ardhi haikui, lakini ardhi iliyopo Zanzibar bado haijafanyiwa kazi sehemu nyingine. Tukimkamata kijana ambaye hajatimiza miaka 21 na amelewa chakari, adabu yake ni kupiga matuta 40. Anaweza akapiga matuta 40 na ikiwezekana anaweza akafungiwa taa, yani apige mchana usiku mchana usiku mpaka akamilishe matuta 40 arudi nyumbani. Hii ndiyo itakuwa adhabu ya wale ambao hawana leseni, yani ni watoto wadogo. Watoto wadogo watakuwa wanalewa kwa kujificha, lakini serikali haiwezi kuwavumilia. Lazima wapewe adhabu ili wasiendelee kujihusisha na suala la kunywa pombe au kuvuta bangi. Naomba unielewe na watazamaji wanielewe kwamba nitakapoimarisha kilimo cha bangi sikusudii kuwauzia Wazanzibari, wala sikusudii Wazanzibari wavute bangi, bali nakusudia kufanya ni kilimo cha biashara, kwa sababu Zanzibar uchumi wake sasa hivi unaporomoka. Tunategemea watalii. Watalii ni watu wa kuamua kuja na kutokuja, na kama unavyojua sasa hivi duniani watu hawaangalii mafukwe tena ya bahari. Kuna nchi wanatengeneza mahoteli kwenye jangwa, wanatengeneza mahoteli kwenye jangwa, hakuna fukwe, hakuna chochote, na serikali zinapata mapato. Hatumaanishi kwamba labda Zanzibar tuna mafukwe basi tukategemea utalii. Wenzetu wanatengeneza mahoteli kwenye majangwa, wanachimba ma swimming pool, watu wazungu wanakwenda, wanaogelea, wanastarehe.
Katika majangwa. Sasa Zanzibar tunajivunia mafukwe. Mafukwe haya yamekuwa mahaba sasa, na utalii kila siku unakuwa na wakati mwingine unarudi nyuma. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar hatuna budi tuangalie ni uchumi gani sasa tunaweza tukauasisi ili Wazanzibari wakaweza kutoka kwenye janga la matatizo. Ndio maana nikasema kwamba vijana wa Zanzibar hawana starehe, hawana pesa, hawana uwezo. Vijana wa Zanzibar wamekaa wanasubiri ajira kupitia serikalini tu, hawana uwezo wa kujiajiri kwa sababu ni maskini na wazazi wao ni maskini. Sasa basi, ndio maana nikasema kwamba nitatumia vijana wa Zanzibar kuimarisha kilimo cha bangi Unguja na Pemba kwa ajili ya kufanya biashara ya kimataifa, kwa sababu biashara hii ni kubwa na inaingiza pesa nyingi za kigeni. Kwa vijana wa Zanzibar nataka waniangalie kwa umakini kabisa kwamba it's not a joke. Nikipata serikali vijana watapata pesa za kutosha, sababu kilimo hichi ni kilimo cha pesa, na tutakwenda katika mifumo ambayo dunia inatupeleka katika hali hiyo. Zanzibar leo, kijana wa Zanzibar leo hana pahala pa kustarehe. Starehe yake ni kuendesha bodaboda. Anaendesha bodaboda mchana kutwa, usiku ukifika anakwenda kulala kama gunia la mbatata, hageuki kwa sababu ya machofu, hana starehe. Ndio maana ukakuta kwa kuweko kwa starehe Zanzibar, basi maradhi ya sukari yameongezeka, kwa sababu hawana uwezo wa kutoka jasho usiku katika mambo yote yaliyokuwa yanawahusu vijana. Sasa Wazanzibari wote wamekuwa kama samaki, hawatoki jasho. Samaki hatoki jasho, ukimweka juani hatoki jasho, ukimweka usiku hatoki jasho. Sasa vijana wa Zanzibar, vijana tulipokuwa sisi vijana, ilikuwa baada ya swala ya Isha mtu anavaa vizuri, anaenda zake katika kumbi za dansi, anakwenda anacheza dansi usiku wa kucha saa 8 anarudi tena, dansi ambayo inapigwa na watu ambao wanaonana nao, sio dansi hii ya disco, sijui kutia makaseti, sijui kwenda kurukaruka, sijui nakupenda sikuoni, haya majimbo haya yamekuja juu juu haya. Lakini kama vijana wa Zanzibar wataelekezwa kama vile ambavyo wanawaelekeza vijana wa Kongo DRC, unawanunulia full jazz, wanakaa wana kumbi zao za kustarehe za kupiga nini dansa, watu watakwenda usiku, watakwenda kustarehe. Starehe ya Zanzibar ni kwenda Forodhani kula urojo, hiyo ndo starehe peke yake. Vijana wanashindwa kustarehe, hawana starehe. Mimi nawaambia vijana, nichagueni mnipe serikali hii niiongoze, na nawaahidi mtastarehe, na mtastarehe kwa sababu nyingi sana.